Yes, mambo vipi? Miloud Hamdi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Tunafahamu huyu alisajiliwa kuja kufundisha Yanga kumalizia msimu baada ya makocha wengi kuondoka kwenye klabu ya Yanga, na taarifa ambazo ninazo kwamba Yanga hawatomwongezea mkataba. Yaani Yanga wana maamuzi ya kiume na natamani timu zote ziwe na maamuzi ya kiume. Yanga wamechukua kombe ya NBC, Yanga wamechukua kombe ya CRDB, lakini wamemchunguza, wameona huyu kocha hafiti kwenye kikosi cha Yanga. Napenda sana viongozi wa Yanga, Engineer Hersi, Arafat Haji ni watu wa mpira. Wamemwangalia kocha, wameona yes, ndio kachukua ya makombe, lakini nguvu yake, ufahamu wake wa mpira bado kwa Yanga hatoshi. Wanaachana naye na wanatafuta kocha ambaye mwenye quality kubwa Afrika. Pongezi sana kwa Yanga. Nawapenda sana viongozi wa Yanga kutokana na ujasiri, kuipenda timu yao, kuthamini washabiki wao. Unajua timu inapopata matokeo mazuri, mshabiki ndipo anapofurahi. Umeelewa? Yaani timu ikipata matokeo mazuri, mshabiki anafurahi. Kwa maana hiyo Yanga, viongozi wa Yanga kwanza wanaangalia mashabiki wao, alafu pili wanataka vikombe. Miloud Hamdi kweli kamalizia msimu vizuri, lakini Yanga wanaona hatoshelezi. Kwa maana hiyo Miloud Hamdi bwana, muda si mrefu wataachana naye klabu ya Yanga.